Mshukuru Mungu sana, ametujalia tumepata wakati mwingine mzuri, tumepata neema ya kipekee kabisa kukutana na kuungana pamoja hapa madhabahuni kwa ajili ya kuendelea kumlingana Bwana, kwa ajili ya kuendelea kutafuta uso wake, kwa ajili ya kuendelea kutengeneza ama naweza nikasema kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mshirika wa madhabahu hii ya Siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wewe ambaye umejiunga nasi hivi karibuni, karibu sana madhabahuni. Tunaendelea kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Tunauhitaji msaada wake kiukweli, hasa katika nyakati hizi ambazo sio nyakati nzuri sana. Hatuko kwenye vipindi vizuri sana. Tunauhitaji sana msaada wa Mungu. Tunahitaji sana uso wa Mungu uende nasi, kama vile Musa alivyomwambia Mungu wakati wa safari ya wana wa Israeli kutoka Misri, wakati wanaelekea katika nchi ya ahadi. Alimwambia, uso wako usipoenda nasi usitutoe kutoka hapa. Alikuwa anajua thamani na umuhimu wa kutembea na uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije hata siku moja ukajaribu kutembea kwa experience zako. Usije hata siku moja ukajaribu kufanya chochote kwa akili zako. Hautaweza. Na ni hatari sana, ni hatari sana. Adui anaweza akakupiga hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Liko jambo ambalo nataka nikusaidie. Huenda wewe ni mmoja kati ya wahanga ambao wamekuwa wakikutana na hii shida. Nataka nikusaidie hapa. Kuna cases nyingi sana nimekuwa nikikutana nazo madhabahuni. Sasa nimeona nijaribu kutolea ufafanuzi, lakini pia ushauri wa kiroho kabisa. Ushauri wa kiroho kabisa, na ni kutoka kwenye maandiko matakatifu, neno la Mungu ambalo ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho tumejikuta kinatutesa ama kinayatesa maisha yetu kinachangiwa sana na shauku za sisi kujibiwa yale tunayoyaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho tumekuwa tukiendelea kukiomba madhabahuni, ambacho kimegeuka uhitaji madhabahuni, tumekuwa tukimlilia Mungu, tumekuwa tukifunga kwa ajili ya hicho, tumekuwa tukitoa sadaka, tukiutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya hicho kitu. Hicho kitu mara nyingi sana sana ndio kimekuwa kikileta shida kubwa, kwa sababu ya mapokeo, kwa sababu ya kile ambacho tunakuwa tunakitarajia na kile ambacho tunakuwa tumekitanguliza mbele. Nikusaidie kitu kimoja. Watu wamekuwa wakikazana sana kuutafuta muujiza bila kumtafuta mtenda miujiza. Bado haujanielewa. Watu wamekuwa wakizingatia sana kuupata msaada wa Mungu bila kumuhitaji Mungu mwenyewe. Watu wanamuhitaji sana Yesu. Watu wanauhitaji sana msaada wa Yesu. Yesu aingilie kati mambo yao. Yesu awasaidie kwenye uchumi wao. Yesu awasaidie kwenye mahusiano, lakini hawamuhitaji Yesu mwenyewe. Nikusaidie kitu. Kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 33, neno la Mungu linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Cha ajabu ni kwamba kwa sasa hivi tumekuwa tukitafuta sana haya mengine yote ambayo ni ya ziada mbele za Mungu, ndio tumekuwa tukiyatafuta. Unajua Mungu ni mwaminifu sana. Anajaribu kutoa mifano. Unakumbuka wakati Yesu anatembea na wanafunzi wake, anajaribu kutoa mifano, akiona maua anasema angalia haya maua yanavyochanua, yanachanua vizuri, lakini kesho yananyauka na kutupwa. Je, ninyi si zaidi? Anasema angalia ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, lakini bado nawapatia chakula, bado wanakula, bado wanaendelea kuishi vizuri. Je, ninyi si zaidi? Lakini sisi tumejikuta tunategwa na adui amekuwa mjanja sana, anatukamata hapo. Tunategwa kwenye hitaji, tunategwa kwenye hitaji. Unakutana na kesi nyingi sana madhabahuni. Tunategwa kwenye uhitaji kwa sababu tu unahitaji kazi na umekuwa ukimwomba Mungu upate kazi. Kuna kazi ambayo inaweza ikageuka shida sana kwako baadaye, ndio inaweza ikawa ya kwanza kujitokeza. Na wewe bila kumtafakari Mungu, bila kumuuliza tena Mungu, unajikuta unaitap, unaingia kufanya kazi, kumbe ndio umeingia kwenye mtego. Mara ngapi tuzungumze haya kwenye masuala ya mahusiano? Kwa sababu tu mtu umeshaendelea kuwa nyumbani, umeendelea tu kuzalia nyumbani, basi akitokea mtu yoyote anaonyesha kama userious, bila kuwaza chochote, bila kufikiria chochote, unajiachilia kabisa, unakubali, unaendelea naye, unaingia kwenye matatizo, unaingia kwenye matatizo. Biblia inatuambia utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Yaani ukiwa na Mungu ndio itakuwa rahisi yeye kukupa mahitaji yako. Usianze kutafuta mahitaji kabla ya kumtafuta Mungu ambaye anatoa na kuachilia hayo mahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani neno hili likubadilishe. Neno hili limekuja kukukumbusha nini unatakiwa ukifanye. Zingatia sana hili mtu wa Mungu. Zingatia sana hili mtu wa Mungu. Concentrate, focus na Mungu kwanza. Zingatia sana mambo ya kimungu. Ukiuzingatia ufalme wake, mengine anasema atakuzidishia. Kwa sababu Mungu anajua unachokihitaji. Unajua Biblia inatuambia hivi, anayajua mahitaji yetu, anayajua mahitaji yetu kabla hata hatujaomba. Anaelewa kabisa unahitaji ndoa. Kwa Kwa nini unaanza kustruggle kwenye ndoa? Anaelewa kabisa wewe unahitaji kazi, unahitaji kuanzisha biashara yako. Anaelewa kabisa wewe umefika kipindi unahitaji mtoto. Umekaa kwenye mahusiano, kwenye ndoa muda mrefu hujapata mtoto. Anajua unahitaji uzao kabisa. Anajua unahitaji ufanikiwe kwenye masomo yako. Anaelewa kila kitu. Lakini Mungu anachokitaka kwanza ni wewe kutengeneza na yeye, ni wewe kukaa vizuri na yeye, ni wewe kumzingatia yeye. Hicho ndo kitu pekee ambacho Mungu anakihitaji. Anahitaji hiko tu ili atende kwenye maisha yako, ili akusaidie kwenye maisha yako, ili aanze kuonyesha mabadiliko kwenye maisha yako. Anahitaji hiko tu. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikizungumza nanyi madhabahuni, nimekuwa nikisema nanyi mara kwa mara, nimekuwa nikiwaambia kwamba kitu ambacho tunatakiwa tukifanye na tukizingatie sana ni kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Unajua, ukiwa na Mungu hautakuwa unaendeshwa na mahitaji yako. Haujanielewa bado. Hujanielewa. Unapompata Mungu, unapokuwa na Mungu ndani yako, hautakuwa na stress ukiwa hauna kazi. Mungu ni provider. Mungu si anajua, anaelewa unachokihitaji. Na wewe unahitaji kazi ili ukidhi mahitaji yako, ili usaidie familia yako, ili maisha yako yaendelee. Lakini Mungu ana uwezo wa kukusaidia maisha yako yakaendelea bila kazi ambayo unaihitaji. Ndio kitu ambacho najaribu kukielewesha kwako, ndio kitu ambacho najaribu kukuelewesha uweze kuelewa kwamba ukiwa na Mungu kila kitu kiko sawa. Kuna ule wimbo na upendo unasema mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, kila kitu kipo sawa. Mungu anajua unachokihitaji. Ukimpata yeye atakupatia unavyovihitaji kiurahisi sana. Lakini ukitumia plan B, ukaanza kutumia njia zingine, ukaanza kutumia mifumo mingine, na kwa bahati mbaya sana, watu wengi ambao wanaendelea kuanguka sasa hivi, hasa dhambini, watu wengi ambao wanaendelea kumkosea Mungu kwa kipindi hiki, watu wengi ambao wanaendelea kuharibikiwa kwenye maisha yao, ni wale waliotanguliza mahitaji yao mbele kabla ya Mungu. Hawajamfanya Mungu wa kwanza kwenye mambo yao. Yaani mahitaji yao ndo yamekuwa first priorities, ndio vimekuwa vipaumbele vya kwanza. Unadhani shetani atafanya nini hapo? Lazima alete kitu kama jibu. Anamleta mtu kabisa, unaona huyu ndo mume. Anamleta mtu kabisa, unaona huyu ndo mke. Anaileta kazi kabisa, unaona hii ndo kazi niliyokuwa naiomba. Lakini unajibiwa kwa matakwa yako, unajibiwa kwa uhitaji wako, lakini sio mpango wa Mungu. Na kwa sababu ulitanguliza hitaji lako, Mungu ukamweka nyuma, basi Mungu anabaki nyuma mpaka utakaposhtuka kwamba ulikosea. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengi tumejikuta tunakwama hapo. Wengi sana tumejikuta tunafeli hapo. Na tunafeli padogo kabisa, tunafeli padogo kabisa kwa kumsahau Mungu na kuzingatia mahitaji ambayo tunayataka kutoka kwake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Biblia inatuambia hivi. Mbona Biblia iko wazi? Mtakeni Bwana na nguvu zake. Utakapompata Yesu maishani mwako, utakapoliweka neno la Mungu ndani yako, utakaporuhusu uwepo wa Mungu uende nawe kila hatua, utalijua kusudi lako la wewe kuumbwa na wewe kuishi duniani na wewe kuendelea kubaki pia duniani. Utalijua kusudi lako. Lakini ukishalijua kusudi lako, Mungu ataanza kukupatia mahitaji yako moja baada ya jingine. Biblia inatuambia hivyo. Labda nikusaidie kwenye mstari kabisa. Usije kusema kwamba labda mimi nayatoa hewani. Naomba tusaidiane hapo. Kwenye kitabu hiko hiko cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 8, neno la Mungu linasema Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yenu ambaye ndo Mungu anayajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Mathayo 6 mstari wa 8. Na ndo kuanzia hapo sasa akaanza kuwaelekeza wanafunzi wake namna ya kuomba. Waombaje vizuri, kwenye maombi yao wazingatie vitu gani? Kitu ambacho naweza nikaja nikakufundisha wakati mwingine, lakini nataka nikuonyeshe hiki kitu. Usije ukadhani kwamba unachokihitaji Mungu akijui. Hata kabla haujaomba, Mungu anajua kabisa unachokihitaji. Hata kabla haujaanza kulia, hata kabla haujafika level ya kukata tamaa, Mungu anajua unachokihitaji. Lakini nini anakitaka kutoka kwako? Nini anakihitaji kutoka kwako? Anauhitaji moyo wako. Anahitaji utengeneze na yeye. Anahitaji umweke yeye kwanza. Anahitaji umtangulize yeye. Anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa, mtazidishiwa. Utayapata mengine yote. Lakini first, just seek the kingdom of God. Utafute ufalme wa Bwana. Endelea kuutafuta uso wa Bwana. Mtu wa Mungu, nakushauri hilo. Endelea kuutafuta uso wa Bwana. Endelea kumlilia Bwana. Endelea kutengeneza mambo yako na Bwana. Endelea kuwa sawa mbele za Bwana. Mungu ni mwaminifu sana. Ni vitu vingapi ambavyo leo hii unavyo na haujawahi kupiga magoti kuviomba? Ni vitu vingapi? Jaribu kujifanyia assessment, jaribu kujichunguza, jaribu kujitazama. Ni vitu vingapi ambavyo leo hii unavyo na haujawahi kabisa kuviomba? Au kumbuka mara ya mwisho umeviomba lini? Ni vitu vingapi unajikuta tu umeshakipata au unajikuta tu bado unavyo?
Umewahi kuomba kuhusiana na hiko kitu ulichonacho? Ukamlilia Mungu kabisa kwa kudhamiria, lakini mbona unacho? Hii inatupa picha kabisa ya kwamba Mungu anayajua mahitaji yetu, na kama anayajua mahitaji yetu, ana uwezo wa kutujibu hata bila sisi kumuomba, hata bila kumuomba. Ana uwezo wa kukujibu, ana uwezo wa kukusaidia kabisa, ana uwezo wa kukutendea kabisa, ana uwezo wa kukutana na hitaji lako hata bila kuomba. Lakini kwanza anauhitaji moyo wako, anauhitaji moyo wako, anahitaji ukaribu wako na yeye. Anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Anataka tuendelee kuimarisha na kutengeneza mahusiano yetu pamoja na yeye. Anasema macho yake yanazunguka, yanatafuta wakamilifu, yanatafuta watakatifu. Anasema watakatifu walioko duniani, hao ndio ninaopendezwa nao. It means kwamba hata duniani una uwezo kabisa wa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tu focus kwenye maombi. Mtu wa Mungu, nataka nikusaidie hapo. Tuzingatie sana kwenye maombi na kujiweka sawa. Tutengeneze mahusiano yetu na Mungu yawe mazuri. Tenga ratiba nzuri ya kusoma Biblia. Tenga ratiba nzuri ya maombi. Tenga ratiba nzuri ya mifungo. Tenga ratiba nzuri ya kutafakari neno la Mungu. Tenga ratiba. Na wakati mwingine utakuja kukuta hata mambo mengi sana ulishajibiwa, lakini kwa sababu ulikuwa busy, ulikuwa hauna muda. Mungu anajibu wakati mwingine hata bila kuomba. Mungu anajibu, lakini kwa sababu umekuwa busy kuzingatia sana mahitaji yako, hata uzingatii Mungu, hata usomi Biblia. Jaribu tu kutazama. Jaribu tu kutazama kwa hali ya kawaida. Akili yako imekuwa focused sana, umekuwa ukizingatia sana na mahitaji yako. Lakini vipi kuhusu Mungu? Vipi kuhusu mambo yako ya kiroho? Maisha yako ya kiroho unayazingatia? Mungu wa mbinguni akusaidie sana, mtu wa Mungu. Tutaendelea kujifunza zaidi, tutaendelea kuomba zaidi pamoja, tutaendelea kusoma zaidi neno la Mungu pamoja, ili tuweze kupata uelewa mkubwa sana wa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na kutanguliza kwanza ufalme wake na kuzingatia sana mahusiano yetu pamoja na yeye kabla ya mahitaji. Kwa sababu masuala ya mahitaji yana uwezo wa kutujibu hata kabla hatujamuomba. Kwa sababu akitazama mioyo yetu anajua kabisa tunaugua kwa sababu zipi, anajua kabisa tunahitaji nini, lakini anataka tutengeneze na yeye kwanza. Kwa hiyo tuzingatie sana hilo jambo, mpendwa. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu akutunze.
Hakuna lililo